Baba, tunalibariki jina lako tukisema asante katika jina la Yesu kwa ajili ya wakati ambao tunao mchana wa leo. Nakushukuru tena Mungu kwa kutufikisha saa hizi. Naomba wema na rehema zako Kristo basi kutufunika na Roho wako apate pamoja nasi wakati huu tunapokwenda kujifunza maneno yako. Katika jina la Yesu wote tuseme amen. Haleluya. Unaamini kwamba Bwana yupo pamoja nasi? Unaamini kwamba yupo siku ya leo na uwepo wake uko pamoja nasi ili akapata kufanya nini? A miracle. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kila Jumatano tutakuwa tunajifunza kitabu chetu cha Ufunuo. Every Wednesday tutakuwa na kitabu chetu cha Ufunuo, na najua kama Mungu anakwenda kutubariki. Sema amen. Kama tulivyosema, Ufunuo ni kitabu ambacho sometimes watu hawapendi sana, sio kwa sababu kina vitu vingi, vikorokoro vingi, ni kama unavyokuona kwenye kitabu cha Daniel, lakini tunataka kupitie alafu tuone ni kitu gani tunaweza kujifunza kutoka kwenye kitabu hiki cha Ufunuo. Haleluya. Maana Ufunuo ni neno la nani? La Mungu. Alafu kitu cha ajabu sana, ukilizingatia neno la Mungu kila kitu kinakuwa rahisi. Kama ukilizingatia neno la Mungu ukalishika, alafu ukaamini kwamba neno la Mungu ni hai na kwamba linafanya kazi, kila kitu ni rahisi, kwa sababu kile utakachokisema kitakuwa, na kile utakachoweka mkono kukifanya kitafanikiwa, kwa sababu neno la Mungu linasema na tuna hiyo ahadi. We have the promise. Mwambie jirani yako, we have the promise. Sasa tulikuwa wiki iliyopita tulipita kwenye kitabu kile cha Ufunuo, na tulikuwa tunapitia kwenye kitabu cha Ufunuo ile namba 5. Tulikuwa Ufunuo namba 5 na tukaona vitu kadhaa wa kadhaa. Namba moja tukamwona Yesu Kristo namba moja akiwa kama ni mwanakondoo. Amen. Akiwa kama simba wa Yuda, alafu pia kama mwanakondoo, alafu pia tukaona yeye ni root of David, root of mzizi kutoka katika shina au tawi kutoka katika shina la Daudi. Na tukaona hili tawi sio la kawaida, ni tawi lenye matawi mengi, lenye machipukizi mengi, yani tawi lenye uzazi. Haleluya. Ni tawi lenye matunda, na ni matunda yanayodumu. Matunda yanayo nini? Yanayodumu, sio matunda ambao hayapo au hayadumu. Fruit must abide by the vine. Akasema tunda yasiyokaa ndani yangu na tawi lote lisilokaa ndani yangu hulikata na kulitupa, na kisha watu huyakusanya na kuwachoma moto kama makapi. Lakini tawi linalokaa ndani yangu hulikatilia likapata kuzaa sana. Kwa everybody, kila mmoja anayekaa ndani ya Yesu Kristo lazima awe na ongezeko. Bwana asifiwe sana. Ukikaa ndani ya Yesu, ongezeko lazima litaonekana. Lakini ongezeko hili mara nyingi tumeelewa kama ni ongezeko katika spiritual things, katika mambo ya kiroho. Ongezeko la mtu wa Mungu lio katika maeneo mengi. Ongezeko katika mapato, ongezeko katika kiroho, ongezeko kwa wana wa kiroho unaowashuhudia na kuwaleta ndani ya Kristo, lazima wawepo waongezeke kwenye ushuhuda wako. Ongezeko katika kazi yako, ongezeko katika business yako, lazima utaongezeka, kwa sababu kila utakachokifanya mkono wa Yesu Kristo utakuwepo kwa ajili ya ongezeko. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sehemu nyingine akasema kwamba atatupa bonde mlango bonde la Akori kwa mlango wa kutokea na mlango wenye matumaini. Na akasema atakapotoka katika hapo tutakuwa na mashamba ya kila aina na kondoo na wanyama wa kila aina watazaliana na kuongezeka kwa upande wetu. Na kila mahali Mungu alipoweka ahadi yake na jina lake kulikuwa na ongezeko na kulikuwa na baraka. Haleluya. Kulikuwa na ongezeko na kulikuwa na nini? Na baraka. Na sisi mara nyingi tunazotafuta ni nini? Baraka. We ask for blessings. God bless me. Oh, God bless me. Lakini unaposoma katika neno la Mungu utaona kwamba kwa kuokolewa na Yesu Kristo tumebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Tumefanya nini? Tumebarikiwa. Lakini tunapokuja sasa kwenye maneno ya Mungu, tunaangalia tunakuta jinsi tulivyobarikiwa. Na tunapochukua jukumu la kutenda na kuangalia zile baraka zetu, tunaanza kuziona zikijitokeza. Sema amen.
Tunaona jinsi tulivyobarikiwa. Kazi za mikono yetu zimebarikiwa, matumbo yetu yamebarikiwa, watoto wetu wamebarikiwa, kazi zetu zimebarikiwa, kwa sababu ni kazi za mtoto wa Mungu. Biashara zetu zimebarikiwa kwa sababu ni biashara za mtoto wa Mungu. Lazima tutazidishwa na kuongezeka. Lakini sometimes shetani anatuambia wewe hujabarikiwa, unahitaji kubarikiwa zaidi. Lakini baraka already zimekuja. Kwa sababu baraka zetu zimeungamanishwa na wokovu wetu. Unapokuwa born again, inaambatana na baraka za Yesu Kristo ndani yako, baraka zote za Mungu inaambatana pia na uwepo wa Yesu Kristo pamoja naye, inaambatana na uponyaji wako. Maana katika kile kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 26 inasema, mimi ni Mungu nikuponyaye. Ukisikia sauti 17, 23, 25 anasema ukisikia sauti yangu kwa bidii na kutenda elekeo mbele zangu, mimi nitakuponya, wala sitatia magonjwa yote juu yako ambayo niliyatia juu ya Misri, lakini nitaweka, nitatoa kwako. Kumbukumbu la Torati 17 mstari wa 15 inasema mimi ni ukisikia sauti yangu kwa bidii, sio kama tu nitaponya mambo yako, lakini chakula chako kitaponya, maji unayokunywa yataponya, na mimi nitautoa ugonjwa kutoka katikati yako. Alafu akaongeza, nitauweka juu ya hao wote wakuoneao. Kwa hiyo baraka zetu zipo. Kwa hiyo mara nyingi sana tunapodai God bless us, Mungu tubariki, Mungu tubariki, Mungu tubariki, Mungu naye anasema mbona baraka nimewapa? Amen. Mbona nimewabariki? Wanataka zipi zaidi ya hizo nilizotoa kwa kuwaokoa na kuambatanisha baraka zangu ambazo nilimwambia na uokovu wao. Alipoingiza wana wa Israeli katika nchi ya Kanaani, kabla hawajaingia walianza kubabaika, wasema nchi ni nzuri kweli, lakini majamaa yanakaa pale, majitu hodari. Kwa sisi wakajireduce kutoka katika wanadamu, wakajilinganisha na panzi. Mwambie jirani yako, hii ni hatari. Unajipunguza kutoka kwa mwanadamu, unajilinganisha na panzi. Bora ungejilinganisha hata na ndege, ni mkubwa kidogo, lakini panzi ni kuruka tu prrr, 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 kama ndivyo tulivyo. Mwambie nika haleluya, Bwana asifiwe sana. Unajilinganisha na nini? Na panzi. Unajilinganisha na yule kiwavi, mdudu atembea chini namna hii, anakula bila kukoma, kiwavi. Lakini Biblia ikazungumza sisi tunapokuwa tumeokoka na kufanyika watoto wa Mungu, tunafananishwa na tai anayepaa juu, tunafananishwa na pila au nguzo katika nyumba ya Mungu, kwa sababu ni tuliobarikiwa. Na mabinti zetu wanalinganishwa na pila zilizo katika nyumba ya Mungu, zimenakishiwa sana. Mpe jirani yako, swala sio cream, swala ni neno. Sema amen. Swala ni nini? Kwa sababu blessings unazo, unao baraka. Amen. Kwa hiyo wakati mwingine tunaposema Mungu tubariki, tubariki, wakati mwingine Mungu anashangaa. Lakini kwenye kitabu cha Ufunuo tunapokisoma, sio tu kunasoma yale ambayo Mungu ameachilia kwetu, lakini yale ambayo yapo na hayo ambayo yatakuwepo katika siku zinazokuja. Sema amen. Sasa tulikuwa tumesoma kwenye kile kitabu, tulifika mwisho kwenye kile kitabu cha 5, sura ya 5 ndio tulisoma pale. Na pale tuliona Yesu anaitwa Simba wa Yuda, na tukaona tabia za simba. Haogopi mlima, haogopi wanyama mkubwa sana. Mtu mmoja akamlinganisha simba, akasema simba akiona litembo limesimama na kenyewe kamesimama mbele yake, kamesquat namna hii, kana tabasamu, kanasema haleluya, naona chakula changu cha mchana kiko tayari. Tembo. Hapo ukaona ni sawa sawa na kuchukua hii chupa ukaiweka chini ya hii speaker, ukaweka hapa hapa, hapo chupa inaangalia speaker ile inasema chakula changu cha mchana.
Alikuwa bold, ana bold, alafu anajivuna kwa sababu ana nguvu. Amen. Yesu akaitwa, lakini Yesu huyo yuko ndani yetu. Na sisi tujapoonekana wadogo, tujapoonekana kama hatuna nguvu, tujapoonekana kama watu ambao wameharibikiwa, lakini tuna nguvu na ujasiri kama simba. Tunapouona mlima tunajua huu lazima tutafanya nini? Tutaupita. Mtu mmoja akasema ukiona mlima ukijaribu kulizunguka hivi kwa ni refu, ukalizunguka hivi kwa itakuwa ni kubwa mno, unalipitia katikati. Unaliface katikati, unalipitia katikati. Kama litang'oka utang'oka nalo, mtakwenda nalo huko. Haleluya. Sema amen. Kwa hiyo hatuoni tukaanza kutetemeka, kwa sababu number one tuna nguvu ya Mungu, alafu tuna kibali cha Mungu. We have God's blessings and we have the favor. Tuna favor ya Mungu. Unafahamu kama watu wa Mungu tungejua lile ambalo Yesu Kristo alifanya msalabani kwa ajili yetu, tusingekuwa na hofu ya kitu chochote. Haleluya. Tungekuwa na ujasiri. Na mafanikio yetu na blessings zetu zimekuwa released na Mungu in advance. Akamwambia wana wa Israeli, nimeshawaandalia nchi na imwagilia maji mimi mwenyewe. Jicho langu liko pamoja nanyi toka mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Kwa hiyo go up na mkateka, inuka mkabarikiwe, maana baraka zangu nimekwisha kusimwaga juu yenu. Unafahamu Roho Mtakatifu alimwagwa juu yetu juu ya Pentecost. Na Roho Mtakatifu alipokuja juu yetu juu ya Pentecost, hakuja na lugha peke yake. Sometimes tunamreduce Roho Mtakatifu kuja kwa kunena kwa lugha peke yake. Rabashikarinamu mupaparibashikarika. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Tumeshamaliza. Yaliyobaki ni yetu wenyewe. Mwambie jirani, no. Hiyo ni sehemu ndogo ya kazi kubwa ambayo Roho Mtakatifu anakuja kuifanya. Roho Mtakatifu ana demonstrate nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu ana karama zake, ana matunda ya Roho ndani, tunda la Roho ndani yetu. Lakini Roho Mtakatifu amekuja na blessings za Mungu kama vile mvua ishukavyo juu yetu ndivyo ilivyoshuka, ili kusudi atufanikishe kwa kila tunachokwenda kukifanya. Ahuishe ufahamu wetu, ahuishe akili, ahuishe uwezo wetu wa kuelewa na kupanga mipango, ahuishe elimu ya kimungu ndani yetu ili tuweze kufanikiwa katika mambo yote. Akasema watu wangu wanapotea kukosa nini? Maarifa. Lakini Roho Mtakatifu anakuja na maarifa. Ndio maana akasema lazima tujionyeshe duniani kama watu tuliokubalika, sio kama tunatafuta kukubalika, lakini vitu tuko tumekubalika, you are acceptable. Siku moja niliwaambia you are accepted, umekubalika vyovyote vile ulivyo, Mungu amekukubali. Lakini lazima ujionyeshe, ujidhihirishe kwa watu, nimekubalika. Sema amen. Favor ya Mungu iko juu yetu. Lakini mchana na usiku tunasema God give us your favor. Mungu nipe kibali. Mungu nipe kibali. What is the Holy Spirit for? Roho Mtakatifu amekuja kwa kazi gani? Sema amen. Sasa Biblia inasema katika ile neno tuliosoma juzi, tukaona pia anaitwa ni kondoo, mwana kondoo wa Mungu. Lakini tukaona kulikuwa na roho saba au macho saba ya Mungu, si ndio? Macho saba ya nini? Alikuwa na horns, alikuwa na pembe saba ambayo ni nguvu ya Mungu. Alikuwa ni macho saba ambao ni ufalme wa Mungu, ambaye anaona kila kitu, ni ukamilifu wake. Alafu alikuwa na roho saba ambazo ni ukamilifu wa Mungu zilizotuma duniani kote. Sema amen. Lakini ukichukua zote hizi zinazungumzia habari za Roho Mtakatifu. Zote hizi, pembe saba, macho saba na roho saba. Unaposoma kwenye Isaya 11 utaangalia zote zimeorodheshwa pale, lakini zote ni Roho Mtakatifu huyu mmoja, kwa sababu Roho wa Mungu humgawe kimoja kimoja, ila anajimanifest, anajitokeza katika namna mbalimbali katika utendaji wake kwa ajili ya watu wake na kanisa lake. Na ile ni kusudi zuri tu.
Ili kama mtu mmoja asionekane ndio ana utendaji wote, lakini kila mtu ana sehemu yake sawa sawa na Mungu, na Mungu anampa mtu roho ambaye na kipawa kile kinajitokeza ndani yake sawa sawa na alivyo. Sema amen. Sawa sawa na nini? Alivyo. Ili kusudi kanisa likamilishwe kwa watu aina mbalimbali wanaofanya kazi yake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati mwingine inawezekana your inclination au mwelekeo wako ni kwenye prophecy na tabia yako, na ile prophecy inategemea unakuja kuwa nani kama nani. Ikija kama kwa Yeremia alikuwa ni mtu wa kilio sana. Kwa hiyo prophetic understanding yake katika mambo yake utakuta ni maombi mengi na kilio kingi anapata kwa namna yake. Lakini kuna kwenye Elisha ambaye siku zote kuamuru moto tu. Mnajua mimi ni mtu wa Mungu, si ndio? Basi moto ushuke ukulambe ya captain na maelfu na 50,000 wako na 50 wako. Moto unashuka vum. Kwisha wanakuja wengine. Mtumishi wa Mungu, mfalme anataka uende. Unajua mimi ni mtumishi wa Mungu? Kabisa. Basi na moto ushuke hapo hapo, kulambe wewe na hawa 50 ulionao. Moto unashuka zup, wow. Jamaa anaondoka. Mmoja akaona akili, mtumishi wa Mungu, uwe radhi na maisha yangu na hawa 50 ulionao, tuhurumie. Mungu akamwambia nenda na hao. Haleluya. Alijua anaingia kwa Ahabu moja kwa moja, hapigi hodi. Hakwenda kupiga hodi hodi. Maana kimaskari wangemzuia mlangoni. Wewe nani? Unataka nini kwa mfalme? Una ujumbe gani? Yule jamaa nafikiri hata hodi hakupiga. Na mfalme mpaka alimshangaa, maana alishazoea kurushwa na roho. Aliona tu pop, mtu ametokeza kwenye ukumbi. Anatembea. Alafu rafu. Mfalme Ahabu. Angepeleka mtu kutoka mjini ingekuwa issue. Angempeleka mtu laini laini kutoka mjini. Amezoea kula chips and chicken na kunywa soda. Alafu anatabiri. Angefika kwa mfalme, sasa mfalme uishi milele, maana yake ana heshima na taadhima. Anazingatia heshima na kisheria. Angea mfalme uishi milele. Mungu akaona hao hawatafanya kitu, atasumbua. Akamchapa mtu kutoka Tishbite huko milimani, the mountain man, mtu ambaye yuko rough guy. Akaingia tum tum tum, akatumbukia mbele za nani? Ahabu. Sikilizeni, mvua haitanyesha katika nchi mpaka kwa neno langu. Na nini na nini na nini, mmesumbua ninyi na nyumba yenu. Akatoa pale. Ahabu kwanza anashtuka, huyu ni nani? Ameshageuka. Jamaa kwenye upande wa pili wa pazia, askari wanashangaa, nani anasema huko ndani? Jamaa amesha disappear. Hapa mkamateni huyo, mkamateni, hayupo. Wakaanza sasa hangaika ya nini? Na ukame. Mtumishi wa Mungu Eliya amesema. Unajua huwezi kujua wewe nguvu ulio nayo na usemi ulio nao unapozingatia neno la nani? La Bwana, na hasa Mungu anapokuwa amekutuma. Huwezi kujua nguvu zake ulio nayo. Sema amen. Huwezi kujua ina nguvu kama nini, kwa sababu nyuma yake ina support ya Roho wa Mungu, ina support ya malaika wa Mungu, ina support ya nguvu yote ya majeshi ya mbinguni, kuhakikisha kama neno lako unalolitamka linakuwa, na hasa linapotamkwa kwa imani katikati ya mataifa, lina nguvu kupita kawaida. Miaka ile mpaka watu wakaanza kula watu, ukame umezidi, nchi imeharibikiwa. Elisha amekwenda kwa mama Mserepta baada ya kulishwa na kunguru, akaenda pale anakula, anakunywa, anasubiri. Hapo alikuwa very patient, hakuna kuhangaika. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, pipa aliishi na unga unaendelea kulika. Elia anapanda chumbani kwake, anatulia, anateremka, anazungazunguka uani hapo, anarudi. Mfalme anayekumtafuta yuko wapi? Wanadhani yuko kwa fulani, kwa mzee fulani, wote wakazungukia. Mwenye nchi fulani, wote akaizungukia.
Kumbe yuko kwa mama Msarepta. Hakuna anayefikiria kwamba anaweza kuwa kwa nyumba mama mjane au maskini. Mungu, hesabu za Mungu ni sio mchezo. Anamulisha pale. Hapo kama mama yule naye hafi, kwa sababu unga wake hautakauka na mafuta yake hataisha. Amen. Wewe ukiwa na kidogo tumeanza kulalamika, oh, sio kama itafika mwisho wa mwezi. Nani amekwambia itafika mwisho wa mwezi? Sema amen. Sema tena amen. Mama mmoja akanifurahisha akasema, najua huwa nikitoa kikumi changu nikiangalia mwisho wa mwezi nakikata nusu, naleta nusu, kanusu nabakiza kikumi kile. Na ifiki mwisho wa mwezi anakopa madeni chungu mzima. Siku hiyo akaamua, alisikia mahubiri hapa, Dr. Nemanisho anahubiri, akaamua alete kikumi chake chote, akasema nikifa njaa na nife njaa. Kilichotokea mwezi huo hakuwa na deni wala hakukopa kwa mtu. Ile hela yake ndogo ikafika mpaka mwisho wa mwezi, akashangaa. Kwa sababu ameliamini neno la nani? La Mungu. Jamaa akaendelea kula chakula kule kwa jamaa wa Mserepta mpaka miaka mitatu ikafika. Lakini kipindi hicho cha miaka mitatu mtoto yule mama kafa. Kipindi hicho hicho mama yule akaja kueleza, mtumishi wa Mungu, umekuja hapa ili kuishughulikia dhambi yangu na kunitangazia hali yangu mbaya. Mtoto wangu akafa, wewe ukoje? Yaani kama niliwaambia kwa haki, kwa haki, kwa mimi sikuamini, umewendi umemuua. Jamani, kwa watumishi wa Mungu, mwambie jirani, watu watumishi wa Mungu wakati mwingine wanapata katika matatizo. Yaani kaonekana amekuwa muuaji kwa kitu ambacho wala hakushughulika. Akamchukua yule mtoto akapanda naye gorofani, akamuomba Mungu. Mungu akamponya yule mtoto. Akamleta kwa mama yake. Mama, mtoto wako huyu hapa. Mama yake akamkumbatia. Akasema hivi, sasa nimeelewa kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu na neno la Mungu kinywani kwako ndio kweli. Ile ni confession yenye nguvu sana. Sasa nimejua wewe ni mtumishi wa nani? Wa Mungu, na neno la Mungu kinywani mwako ndio kweli. That's the confession. Imefika kipindi watoto wa Mungu wa mataifa na watu mbalimbali watuelewe hivyo kwamba sisi ni watoto wa Mungu na lile tunalonena vinywani mwetu ni kweli, kwa sababu linaonekana likifanya kazi. Amen. Lazima lifanye nini? Kazi. Na tunashinda hayafanyi kazi kwa tuna maneno 10,000. Toka asubuhi mpaka jioni umeshanena mangapi? Na katika hayo ulionena yote ya Mungu yalikuwa mangapi humu ndani? Jiulize tu. Toka asubuhi mpaka leo umenena maneno 10,000. Hata kama ungejiwekea orodha ya maneno ungesema limenena hili la kwanza, la pili, ya tatu, mpaka saa hizi ungekuwa umenena maneno mengi sana. Alafu na hesabu ya Mungu katikati hayo yalikuweko mangapi? Utashangaa kuna hata hili moja. Jioni tu kabla hujalala ndio unakumbuka neno la Mungu. Mungu nisaidie kwa sababu neno lako limesema. Jioni kabla hujalala ndio unamtupia Mungu kasnaki ka ubaridi ka jioni, unamrushia mpa ako ndio kwa kwako kabaridi. Au baadaye ndio naingia kwa Mungu, naomba unibariki. Hata kubarikije wakati neno lako umeliweka pembeni? Akasema nimeelewa kama wewe ni mtumishi wa Mungu, hakika yake neno la Mungu lio katika kinywa chako ndio kweli. Neno la Mungu ndani ya kinywa chako ndio nini, watu wa Mungu? Ndio kweli. Mwangalie jirani yako, neno lio kweli ndani ya kinywa chako ni la nani? Au ni la shoga yako? Amen. Inawezekana neno lio kwa kinywa nayo ni nani la jirani? Unamtembelea ndugu, unaanza kumwambia jirani kaniambia wa. Unatoka hapo unamfuata mwingine. Neno nane la nane liko kinywani mwako ili onekane kama ni kweli la Mungu au la nani. Sema amen. Sema tena amen. Bora maneno machache yenye nguvu, kwa sababu ni maneno ya Mungu, kuliko maneno 10,000 ya duniani ambayo ndani yake hakuna uzima. Sema amen. Mtumishi wa Mungu Akasema hivi, mimi nimpenda sana ile neno la Elia. Akasema hivi, baadaye akasema nikasikia sauti ya mvua nyingi moyoni mwangu. Akasikia sauti na ngurumo ya mvua nyingi. Alafu baada ya kuisikia Mungu akamwambia sasa kajionyeshe kwa Ahabu na kwenda kunyesha mvua. Alisikia. Alisikia. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu yule alikuwa haombi tu hewani. Baba, katika jina la Yesu Kristo nazuia mvua ya kuna kunyesha. Anasikia. Mwambie tena kuna kusikia. Sema amen. Mtumishi mmoja alikwenda mahali ana mkutano mkubwa, mvua na watu wanamwamini, alafu mvua ndio ikashuka, yani katanda, alafu ikaanza kunyesha, ndiye amesimama akamwambia, mvua hii mnayoiona matone hayo ndio ya mwisho, tunaikata pale in Jesus name. Wingu hama na mvua inyamaze kimya, kama wingu litabaki lisimame hivyo hivyo mpaka tumalize mkutano ndio mvua inyeshe. Akasema hamtaisikia mvua tena katika jina la Yesu Kristo. Unafahamu kwa wachungaji na sisi kuna kutamba. Hata kama ulikuwa unatembea namna hizo unageuka. Haleluya. Hamtasikia. Mtumishi wa Mungu nimesema, nabii wa Mungu. Mvua ikazidi kuongezeka. Mwisho ikazidi jamaa. Mkutano kesho. Jamaa huyo akachomoka. Mkutano kesho au kufanyika mkutano, maana watu wote walikasirika. Mbona alizuia mvua alafu haikuzuilika? Ina maana maneno yote atakayetuambia tangu sasa ni ya uongo. Lakini kama mvua ingesimama, watu wangekuja kwenye mkutano. Mwambie jirani, maneno yako kinywani mwako yawe ndio kweli. Sema amen. Kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Huyo alikuwa Yesu Kristo anasema macho ngapi? 7. Roho ngapi? 7. Alafu na pembe ambayo ni ishara ya nguvu. Nasema akisimama na kwenda mbele ni kama vile unicorn. Unicorn ni nani? Unicorn ni yule mdudu wa mikumi pale. Anaitwa nani? Mbogo. Mbogo. Ile pembe ya mbogo ione hivi hivi. Ile pembe ya mbogo ikimbahatisha simba amekaa vibaya, akiweka kichwa na anamrusha simba, unaona simba yuko hewani na uzito wake, alafu anategesha, akija anamrusha tena, alafu anategesha. Simba akianguka chini taja, maana anapiga magoti, anamuinua, ja, anampeleka juu mpaka anamuua hivyo hivyo. Unicorn, the pembe yake ina nguvu. Ukikutana na tembo porini unaweza ukakwepa. Ukikutana na faro unaweza ukakwepa. Unampiga chenga tu, kwepa, anapitiliza anarudi. Lakini usiogopa usikutane na nyati. Ni kama simba, nyati. Lakini nyati ni hatari. Kwa sababu nyati utafikiri ni kama vile Nissan, magari yanaitwa Nissan. Miguu yake akikimbia anaweka namna hii. Ndi, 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 ndi. Ukikata kona analala tu hapo. Ukikatia upande analala upande. Anakuchukua tu. Unakaa huko juu. Faru akikimbia hivi ukimkwepa anapita. Tembo ukiingia kwenye matuta, umemweza, maana miguu yake tembo hawezi kuinua namna hii, yeye ana kinapo. Kwa hiyo kwenye matuta hawezi kukimbia. Umemaliza, lakini sio mbogo. Mbogo yeye ni tractor. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa ile pembe yake ni nguvu. Powerful. Bwana asifiwe sana. Na huyu ana pembe saba, na zote hizi ni roho huyo moja. Twende kwenye kile kitabu cha Yohana 1, somee wa Yohana 1, Yohana 3 mstari wa 34. Injili ya Yohana 3 mstari wa 34. Kwa nini nasema it's one spirit, it's one Holy Spirit? Lakini inajitokeza au inajimanifest katika maeneo saba mbalimbali na kwa namna mbalimbali na kwa nguvu za namna mbalimbali. Waraka wa Yohana, umefika hapo? Yohana 3 mstari wa 34, soma pale.
Injili ya Yohana 3 mstari wa 34, maneno ya Mungu anasema, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu,
Yes, yes.
kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo.
Aliyetumwa na Mungu huyanena yaliyo ya Mungu, kwa sababu Mungu hamtoi roho. Kwa nini? Neno linasemaje?
Kwa kuwa Mungu hamtoi roho kwa kipimo.
Kwa kipimo. Anamleta roho in the fullness, katika ukamilifu wake. Ndio maana anatenda kwa nguvu. Ukisoma katika neno la Mungu inasema Musa alipopanda mlimani, masema Mungu akachukua roho ya Musa akaigawa kwa wale wazee 70. Elisha wakati anaondoka, Elisha akaomba roho ya Elia mara mbili. Mara mbili, double anointing ya spirit of Elisha was on Elijah, ya Elijah, Elisha. Sasa lakini kwa habari za Yesu Kristo, God gave him the spirit in full. Sema amen. Kwa ukamilifu. Na anasema kwa sababu ni Mungu amemtuma, alimpa roho bila nini? Kipimo. Hakumchukulia kipimo kidogo kidogo. Alimpa kwa ukamilifu. Mtu mmoja tusome kwenye Kiingereza, kama na Biblia ya Kiingereza tasikia anasemaje. Mstari wa 34. Umeupata? Kwa Kiingereza? Umeupata? Inasema Yohana 3:34. Oh, hujaupata, ngoja nitakusomea. Yohana 3:34. Ukiwahi unausoma, usipowahi nitakusomea. 3:34. Umefika pale? Ehe. Sema.
Inasema hivi,
Ehe. Ehe. Hii King James, eh? All right, mwingine aseme translation nyingine tusikie.
mimi nitasoma toleo jepesi ya NET yenyewe inasema hivi: For the one whom God has sent speaks the words of God,
Speaks the words of God.
for he does not give the Spirit sparingly.
Umeelewa? Ampe Mungu, ampe roho kidogo kidogo. Sparingly. Yaani akikupa roho kwa yeye aliyekutuma ni kama mvua ya masika. Amen. Inakuja kama mafuriko. Inakuja sio kama vichemichemi vidogo vidogo. Inakuja kama nini? Mafuriko. Ndio maana inazoa kila takataka, tupa huko inapokuja. Na ukipokea Roho Mtakatifu, alipowapulizia pokea Roho Mtakatifu, alipokea. Lakini kidogo, lakini ilikuwa kama chemichemi. Lakini iliposhuka siku ya Pentecost ilikuwa kama mafuriko. As a whirlwind, upepo ukienda kwa kasi, ili nguvu ilishuka ambayo inazoa kila kitu. Woga wote wa Petro kamtoka, woga wa kina nani wote, na ile na hisia za kutokuamini za kina nani, mtoma zote zikaondoka, wakatoka wakanena injili kwa nguvu, kwa sababu yale mafuriko ya roho yaliyoshuka juu yao. Mungu akikutuma akasema hakupi roho kwa kipimo, anakupa kwa ukamilifu wake ili uitende kazi ya Mungu. Na sisi tunapopokea sio kwamba tunapokea kidogo kidogo, lakini kujimanifest ndani yetu kwa kutendaji kazi Kila mtu kwa sehemu. Amen. Kwa sababu kama atakutokezea kwa kila kitu, nabii, miujiza, nini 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 nini, watu wanadamu utaharibikiwa, utakuwa completely destroyed. Maana yake utachanganyikiwa kiasi ambacho hutaweza kuhimili kile kishindo cha utendaji. Utaanza sasa kujiweka wewe ndio nini, ndio Mungu mwenyewe. Unaweza kuanza kutangaza, jamani, kuanzia sasa mimi ndio Yesu, nimeshuka duniani mzima mzima. Kama kuna mgonjwa hapa upumzime, kama kuna nani miujiza, miguu woteni sasa hivi, anza kunena kwa lugha, yaani atakuwa na vituko. Maana kila kitu anacho. Kwa hiyo sasa ndio maana by measure. Wewe fikiria, Biblia inasema kwamba Yesu katika ile Mathayo wa Luka 5:17, Yesu alipokuwa amekaa mahali anazungumza kama mwalimu, uwepo wa Mungu ukaweko pale na watu wakawa wanapona ovyo ovyo. Sasa fikiria kama sisi ningekuwa hivi, na kwenda tunakaa kijijini, naanza kuhubiri, watu wanakuja pale wanapona ovyo ovyo, kila mmoja anatosha, mimi nimepona hiki, mimi nimepona kichwa, mapepo yamenitoka na nini na nini na nini na nini na nini, watu wanapona. No, ningeshikika. Ningeshikika jamani, nisingeshikika. Na natafuteni ya ng'ombe kuma mkachinje, nataka kula supu jioni leo, kazi nimefanya sana. Wanadamu alivyo. Lakini Mungu akatuonea huruma, anajitokezea kila mtu kwa hivi. Mwingine kwa miujiza, mwingine kwa lugha, mwingine kwa tafasiri za lugha, mwingine kwa unabii. Na akatokezea huduma pia tofauti, mwingine kama mtume, mwingine mwalimu, ili amanifest roho iliyoko ndani yako inajitokeza kwa kitu fulani kufuatana na ulivyo na karakta yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mtu ambaye ni mtaratibu wa kunena hawezi kujitokeza kama mwinjilisti mkubwa. Anatafuta mtu ambaye ni mnenaji. Yeah. Anajitokezea hapo jap. Mmenielewa bwana? Haleluya. Mtu ambaye anapenda kufundisha hawezi kutokezea hapa kama mtume. Anajitokezea kama nini? Mwalimu. Na nakupa insight katika teaching ministry. Naanza kwenda namna hii. Ila si ukienda na wewe usimuonee wivu yule anayenyosha miguu ya watu wanapona. Naye amepewa sehemu hii, lakini ukimletea kwenye kufundisha ataleta maafa. Na ukimweka kwenye uchungaji utakuta ana watu 20 tu kila mwaka na hao haongezeki. Lakini akienda huko nje milima inang'oka. Unaona bwana? Kila mtu anapewa roho anajitokeza kwa namna yake apendavyo yeye mwenyewe. Sasa katika Yohana anasemaje? Rudia tena mstari ule. Hamtoi kwa nini? Kwa Yesu Kristo alipewa kwa ukamilifu. Ndio maana tunaona roho saba zipo mbele za Mungu. Pembe ya horn. Unaona macho saba ya Mungu. Ule huwezi kumdanganya Yesu Kristo, huwezi kumdanganya. Yaani ufike mahali ukute amekaa bana, samahani sana, nimetoka mimi kama kilomita 50 vikuja huko, tumetokea hapa jirani jirani. Kabla sikiliza, wewe ulikuwa kwa fulani pale. Kisha kujua. Huwezi kumdanganya. Mimi najua yaliyoko ndani moyo wenu, ndio maana siwezi kujiaminisha kwenu. Na najua yaliyoko moyoni. Wewe unakuja pale uko kimya kimya unawaza tu, jamani ningemkwida kichwa huyu. Anaisha kujua. Wewe unataka kunipiga kichwa bure cha nini ndugu yangu? Ndio kani nani anataka kupiga kichwa? Wewe hapo. Ndio unaanza kushangaa. Alijua, he says everything. He knows everything. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Sasa pale anaposema tungefika katika kimo cha Kristo, fikiria tutakuwa wapi? Tutakafika umoja wa imani mpaka tufikie kimo cha Kristo. Wakorintho wamesema mpaka tutakapofika kipindi cha kujiona kama vile tunabadilishwa tufanane na mfano wake huo huo, mpaka tujione sisi kama vile tunavyojiona kwenye kioo, ndio tujione ndani ya Kristo. Inawezekana, lakini lazima tutembee katika neno na kukubali maumbile na kukubali kuumbwa na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Lakini tukisoma tena kwenye kile kitabu cha Matendo Mitume 10 mstari wa 38, mtasomee pale 10:38.
Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 38. Maneno ya Mungu yanasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu
Habari za Yesu wa Nazareth, alipomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu
na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi,
na nguvu. Yes, haleluya.
kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Pamoja naye alimpa Roho Mtakatifu mafuta, lakini na authority na nguvu ya Mungu, na nguvu ya Mungu. Jehovah Elohim, God Almighty, Mungu mwenye nguvu yote. Sasa ile nguvu yake ilikuwa pamoja na Yesu Kristo, na mafuta ya Roho Mtakatifu yanayosababisha ile power ikaonekana ilikuwa ndani yake, na ikamsababisha aende huku na huku akifanya nini? Akiponya wagonjwa na wote walioonewa. Amen. Sisi ukipewa ile, ukijua unayo, unatafuta kiosiki chako unakaa. Njoni hapa, kikapu kiko hapa, unaweka 100,000 hapa, alafu ndio nikuombee. Tumepata mavuno. Ndio maana Mungu anatupa kiwango kidogo. Anasema ajitokeze kidogo tu, kwa sababu jamaa atafanya vituko. Amen. Yeye alikwenda huku, he was traveling, alikuwa na huku anazungumza neno la Mungu, anaponya wagonjwa. Sasa hivi utamsikia yuko Kihonda, lakini baada ya masaa kadhaa unasikia yuko Kuingoluira. Mahali hujakaa vizuri unasikia yuko Mkata. Mara yuko mahali fulani. Na alikuwa hana usafiri, atembea kwa mguu tu namna hii. Sasa sisi tuna magari. Kutoka tu hapa kwenda Kingolwira, namuuliza mchungaji Hango, nataka nije huko kuhubiri. Mafuta nitumie ile mafuta mara moja. Tumia ile mafuta. Yaani kupata magari kumekuwa tena ni issue kuliko hata tulivyokuwa tuna magari. Sema amen. Akaenda huku na huku akiponya nini? Wagonjwa na wote walioonewa, kwa sababu ndio ministry aliyoijia. Lakini the same ministry akaiweka ndani yetu, ili na sisi twende huku na huku na kuponya wagonjwa na wote walioonewa. That's our ministry, ndio tulivyopewa, ndio kazi tuliopewa, huku na huku na kuponya wagonjwa. Sema amen. Na kuponya na wote walioonewa. Bwana asifiwe sana. Wote walioonewa. Na hii haina kusema kwamba sasa nafikiri basi imetosha, sasa siendi tena huku na huku. Huku na huku ile mpaka shingo utakapoondolewa au utakapoondoka duniani na kwenda kwenye ulimwengu huo mwingine, huo unaitwa Hades, yani ulimwengu usioonekana wa wafu ulioko mbali huko tuweze kujua. Utakapokwenda kule, basi hii shughuli ya huku na huku imeisha. Lakini tukiwa hai, mtaa kwa mtaa, mwambie jirani yako mtaa kwa mtaa, na kuponya nini? Gonjwa na wote walio onewa. Haleluya. Sema amen. Na inawezekana, haiwezekani? Kwa sababu tunaye Roho. Tunaye Roho. We have the Spirit. Mwambie jirani yako tunaye Roho. Kwa tunaweza tukaenda huko na nini? Hiyo ministry tumepewa. Ministry hiyo tumepewa. Na mimi nakwambia kitu hichi kinaitwa kutembea na magari kumetuletea shida, kwa sababu lakini miaka mimi nilikuwa nakumbuka hata sasa hivi tukisema tuweke magari pembeni, unapita tu, unapita uwanja wa ndege hapa, unakwenda kutokea pale, unakwenda namna hii, unasikia mara kuna mgonjwa nyumba hii, umeshafanya nini?
Umeingia, jamani, poleni. Hapa nini? Hakuna shida, ngoja tuweke mikono. Anaponya. Unakwenda siku nyingine ukipita mtaani, alo mzee tafadhali, tuna mgonjwa mwingine tena. Unafika hapo, umeponya, kama mpepo imesambaratika, unakwenda sehemu nyingine. Na Mungu atakuwa pamoja nawe. Sasa nikuulize swali, unataka ukae alafu Mungu awe pamoja nawe kwa vipi? Na unafanya shughuli gani? Si ndio? Sasa mimi sina kipawa kwa sababu hujaenda mahali. Mimi sina kipawa, hawa wanaoponya ni wengine, hujaenda kokote. Lakini the moment ukisema hivi, na Roho Mtakatifu na vipawa vya Mungu viko ndani yangu, nichukue hatua, nitembee, niponye watu, Mungu niletee watu wa kuponya, lazima utaona Mungu akiwa pamoja nawe akitenda kazi. Sasa unataka Mungu awe pamoja nawe ili uweje? Mle pilau wote au mwende kwenye chips and chicken pola? Bwana asifiwe sana. Ili ufanyeje? Mimi naamini tukimaliza somo hili watu watafanya kazi sio ya kawaida. Sema amen. Roho Mtakatifu lazima aonekane kwetu. Amen. Unajua Roho Mtakatifu unaweza kuzungumza habari zake vizuri sana na asifanye kitu chochote. Amen. Lakini namna unamzungumza alafu anafanya kazi. Na ile ndio tunayotakiwa. Roho Mtakatifu kwenye utendaji kazi wake, sio kwenye knowledge ukae naye tu kichwa kikubwa umejaza knowledge ya Roho Mtakatifu, that doesn't work. Hallelujah. Sema amen. Unajaza, unajaza. Bora uwe na kichwa kidogo kilichojaa matendo matakatifu ya Mungu yanayotokana na Roho Mtakatifu. Na he is ready to work with us. Ready. Sema amen. Hallelujah. Wengine namba sema kama mimi nataka Roho Mtakatifu anitumie kwa ajili ya kazi yake. Unataka kutumie? Unataka kutumia kwa ajili ya kazi yake? Unapenda kutumie? Kabisa kabisa. First thing, tukusikia unaomba kwa lugha. Hiyo ndio itakayo ku motivate. Alafu tunaangalia utendaji wako kule nje. Amen. Sema amen. Tukusikia unafanya nini? Unaenda kwa lugha raka saka, yani kanisani tupate shida kukusimamisha. Yaani wachungaji wote wako jamani, wasimamisheni kidogo tusikie mahubiri, imegoma. Maana huyu raka sika, huyu raba sika, huyu raka sika, huyu la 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 la, huyu le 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 le, asema Bwana majeshi, mwingine akasema Bwana majeshi, mwingine akasema Bwana majeshi. Mpaka tunapata shida, weka mikono. Tulieni, tulieni, raka, subiri kwanza pastor ninanena. Ndio tunataka namna hii watu. Haleluya. Achele haleluya. Asante Bwana Yesu, asante sana sana. So ya. Haleluya. Haleluya. Alafu umesimama na unaona wananena nini? Jirani yako hapana, lazima tutoke hapo. Hii ni baby stage, hii ni baby nini? Stage, lazima tutoke hapo, lazima tutoke hapo. Yaani tunataka tupate shida ya kusimamisha kuomba na kutoa unabii. Prophesy. Neno maarifa. Nimenane na ushuhuda, nasema pastor na ushuhuda. Huyo dada hapa ana uvimbe kwenye tumbo, yule kaka pale ana matatizo kwenye figo zake au kifua chake kinauma, Mungu anataka kumponya sasa hivi. Unasema huko. Roho anafanya kazi. Sio namwangalia tu mchungaji anatembea kama Roho Mtakatifu kanisani anamwambia wewe una tatizo la figo, wewe una tatizo la nini? Wewe una kazi gani? Sema amen. Haleluya. Sasa twende kwenye kile kitabu. Wakaenda huko na akifanya nini? Kwa sababu Mungu alikuwepo pamoja naye akamjaza nguvu. Akaanza kufanya nini? Kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Lakini tunamuona tena, tunataka kuangalia kwenye kitabu kingine. Amen. Kwenye kitabu nini? Kingine ambao katika Isaya 11, Isaya 11 mstari wa pili, tusome pale. Isaya 11 mstari wa pili. Inasema Roho yule alikuwa ni mmoja, lakini alitokeza katika vipengele mbalimbali. Haya, mwingine sema.
Isaya 11 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, na roho ya Bwana
Na au huyo alikuwa juu ya nani?
Juu ya Yesu.
Yes. Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu,
Atakaa juu yake roho ya hekima na nini, watu wa Mungu? Fahamu.
roho ya shauri na uweza,
Roho ya shauri na nini? Weza.
roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Sasa wewe inakuwaje roho ya maarifa na kumcha Bwana yuko juu yake, alafu unasema mimi nafikiri katika wale wajinga wasiojua hesabu ni mimi? Mpe jirani yako mkono, achana na kumpa mkono. Mwambie jirani yako kwa kweli kwa kweli wewe unamsumbua hata Roho Mtakatifu mwenyewe. Mimi sina maarifa kabisa. Yaani mimi katika ukiniambia mambo ya historia ndio mjinga mjinga. Kila kitu sijui, kila kitu sijui, kila kitu hujui. Roho wa maarifa, roho wa hekima, alafu roho ya kumcha Mungu, roho ya kumuinua Mungu, roho ya kumpa Mungu sifa na utukufu, roho ya kumheshimu Mungu na kumwogopa Mungu, roho ya kumpenda Mungu na kumpendeza Mungu, ya kumcha Bwana iko ndani yako. Akasema itakuwa ndani yake. Ndio maana Yesu Kristo kusoma kwenye Yohana 12 kwenye mstari wa 48 ukienda mpaka 50 utaona anasema kitu kimoja, sifanyi kitu isipokuwa nimekisikia kwa Baba. Yohana 8 mstari wa 26, sifanyi kitu yote mpaka nimesikia kwa Baba. Na najua mimi mambo ya Baba ni uzima. Kwenye ile ya 12 anasema najua mambo ya Baba ni uzima wa milele. Lile ambalo nalisikia kwa Baba ndio nalo ninena kwenu. Sema amen. Nasikia. Sehemu nyingine anasema lile ambalo naliona Baba analifanya ndio nalolifanya. Mimi nampenda Musa. Musa ambaye aliyomsikia akasema subiri. Watu wakamkuta mtu anachanja kuni siku ya Sabato. Watu wakamjia mzee Musa, tumemuona mjamaa yule anachanja kuni siku ya Sabato, mlete hapa. Akaletwa, ni kweli kuna chanja kuni siku ya Sabato? Ndio. Sasa tumfanyeje Musa? Musa akamwambia subiri. Akamweka rumande. Musa alikuwa mtu ndio mtu wa kwanza kuweka mtu rumande kwenye Biblia. Akamweka rumande akasema subiri niende kumuuliza Mungu kwanza. Ndio akaenda kumuuliza Baba, huyo mtu anachanja kuni tumfanyeje? Akamwambia apige mawe mpaka afe. Siku moja wakaona kawa nini? Urithi. Watoto wa kike wakamwendea ye Musa akamwambia Musa, sisi ni watoto wa kike, baba yetu hakuwa na mvulana, wote tumezaliwa wasichana tu. Sasa urithi wetu tutapataje? Tunaomba tupewe na sisi haki. Sasa lakini katika Israeli hapa urithi tugawe kwa wadada, tunagawa kwa vijana. Kama ndio sasa baba hana mtoto, itakuwa jina lake lifutwe kutoka katika dunia, tunataka jina lake. Musa asubiri, akaenda kumuuliza Mungu, Mungu vipi watoto hao wanasema hivi na hivi na hivi? Hiyo ni amesema kweli, wape na hii andiko, na hiyo ndio sheria katika Israeli. Wakapewa. Akapenda kumuuliza baba yake, alimcha Mungu, alimwogopa Mungu, hakutaka kufanya kitu nje mpango wa Mungu. Roho ile iko ndani yako, ila maneno yako yamekuwa mengi mno ndugu yangu. Yaani sisi walikuwa tuna maneno 10,000. Hata kumcha Mungu wakati mwingine kunapotea. Na maudhi yalivyozidi katika ulimwengu wa leo sasa. Mara huyo akakuudhi, mara huyo akakuudhi, mara huyo akakuudhi, mara akakuudhi. Kwa hiyo hata ukiingia kwenye maombi ni kilio tu. Mungu katika jina la Yesu Kristo, yule jamaa kaniudhi, aende futi 6 chini. Mungu katika jina la Yesu Kristo, huyo naye kanichokoza, kanifanyia ukorofi, hakika Mungu choma moto nyumba yake yote. Uko busy. Usikilize mapenzi ya Mungu ni nini, ili kusudi Mungu akutekelezee kitu. Roho ya kumcha nani, watu wa Mungu? Sasa ile yote ilikuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Mtumishi wa Mungu. Isaya 42, tusome pale mstari wa kwanza. Isaya 42 mstari wa kwanza. Inasema?
Isaya 42 mstari wa kwanza.
Yes.
Neno la Mungu linasema, tazama mtumishi wangu
Yeah. Tazama mtumishi wangu.
nimtegemezaye,
Yes.
mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye,
Mteule wangu. Nafsi yangu imependezwa nini? Naye.
nimetia roho yangu juu yake,
Nimetia roho yangu juu yake. Hakusema nimetia roho zangu saba. Roho yangu juu yake. Ila huyu roho anaweza kujitokeza 7 different ways.
Naye atawatolea mataifa hukumu.
Naye atawatolea mataifa nini? Hukumu.
Atalia, hatalia wala hatapaza sauti yake,
Hatalia wala hatapaza sauti yake,
wala kuifanya isikiwe katika njia kuu.
Hata kuwa na mikeke kuifanya isikike njia kuu.
Mwanzi uliopondeka hata uvunja,
Hata katika imani kadogo, hata kadharau,
wala utambi utokao moshi hata uzima,
hata uzima.
Atatokeza hukumu kwa kweli. Hatazimia wala hatakata tamaa,
Hatazimia wala hatakata nini watu wa Mungu? Tamaa.
Hata atakapowekwa hukumu duniani.
Hata atakapoweka nini?
Hukumu duniani.
Hatazimia wala hatakata tamaa. Unapokuwa na roho wa Mungu ndani yako hukati tamaa. Hukati nini watu wa Mungu? Tamaa.
Visiwa vitaingojea sheria yake.
Basi hapo hapo mtu wa Mungu. Hukati nini? Hata kama mambo yangekuwa magumu, unajua haya nayo yatapita. Ninayo matumaini ya kuangalia kile cha mbele katika destiny yangu, wala sikati tamaa. Sitakata tamaa. Hata kama hapa katikati shetani atatimua vumbi, vitu vitakuwa vingi, wewe atasema hivi, atasema hivi, lakini mimi kwa sababu nakusudia kwenda mbali, sintakata tamaa. Kule mbele nakokuona lazima nifike pale, sikati tamaa. Hata kata tamaa mpaka atakapoweka hukumu katika nchi, mpaka atakapotimiza hatima yake ya maisha aliyoletewa hapa duniani yatakapotimia. Mtumishi wangu, nitatia roho wangu ndani yake. Sema amen. Is one Holy Spirit with power, with great glory. Na huyu ukimpata, unasema hata kata nini? Tamaa. Mtu mmoja akaniambia, tulikuwa kwenye mkutano wa wachungaji, akasema, mjui mchungaji yule king'ang'anizi hakati tamaa. Hakati nini? Tamaa. Kati tamaa. Kati tamaa. Nilikuwa naambia watu tunakuwa na radio, tunakuwa na TV. Sasa unajua inaonekana kama kitu cha hewani vile, yani itawezekana kweli? Sema amen. Nafikiri umeshaanza kuona mahubiri yetu ya saa 2 usiku kwenye CCW TV. Ile ni trailer. Ile ni nini? Ni trailer. Historia yenyewe inakuja. Ile ni trailer. Mafuriko yenyewe yanafanya nini? Inakuja. Hiyo naona za kila siku saa 2. Na tuna kipindi cha tunahojiana kuhusu raita nini? Sifa na kuabudu. Wanaangalia mpaka wapi duniani kile wanakiona tunapokuwa tunahojiana. Sasa ile ni trailer. Amen. Ile ni trailer. Lakini mashine lenyewe liko nyuma linakuja didi didi didi. Sema amen. Hallelujah. Na punde muda mfupi utaona tuko hewani. Sio tu sio ile CCW TV online, lakini CCV CC CC nini? CCWC TV live utaiona. Na CCW Radio FM utaiona. Leo wachungaji wanitembelea, nikaenda kuonyesha mitambo yetu ya FM moja, akasema jamani, kale ka radio na kuhubiria kule imani ile karedio na kuhubiria pale Dodoma ni kichumba kimoja tu kadogo. Mitambo hii itakapofunguliwa huu mji utakaa, sio itakuwaje? Na ile tunachukua mpaka Dodoma, alafu baadaye tuna mnara ukikamilika tunakwenda mpaka wapi? Tunduma, mpaka nchi nzima tunachukua TV na radio. Na mnara tumeanza, wamekuja kupima, akaniambia hesabu, nikamwambia shilingi ngapi mzee? Akaniambia shilingi 23,000, milioni 23 tumalize mnara wote. Nikashika kichwa, alafu nikamwambia Mungu uliye juu unaweza yote, sikati tamaa. Ni mwiko kukata nini? Roho ya Mungu akiwa juu yako inakuwa kama vile unajua pump ya baiskeli inakuwa psh, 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 psh. Yaani inakuwa Mungu akiwa ndani yako, Roho akiwa ndani yako, unasikia kama anakupiga psh, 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 psh. Unakuta mwili unajaa, unajaa, akili inajaa, ukati tamaa.
Akiondoa vale, unakata tamaa. Lakini huwa haondoi vale, yeye anajaza tu. Ukifanya kitu chochote na umemwomba Mungu, usikate nini? Tamaa. Kitafanikiwa tu. Kitafanikiwa tu. Sema amen. Kitafanikiwa tu. Kwa sababu yeye aliyekisimamia ndiye anayesimamia dunia yote. Sema amen. The Holy Spirit hata kata tamaa, lakini roho yangu atakuwa juu yake na hata kata tamaa. Mwambie usikate tamaa. Kama una duka lako unaona haliendi vizuri, usikate nini? Tamaa. Kama hata kama ulikuwa unauza viazi au unauza mihogo, whatever you are selling, ukaona wateja hawaonekani kuja, lakini usikate tamaa na useme hivi, nahama kituo hiki, usihame. Hapo hapo watu watapaswa kama Mungu na wataka waje hapa hapa. Sema amen. Hata kama ofisini kuna maruerue na mambo yanakwenda hivi, usikate nini? Tamaa. Kwa sababu Bwana anakuinua. Ukikata tamaa, jamaa anachukua hatima yako. Anajua huyo ajui anachokisimamia. Lakini kwa sababu tunaye roho wa Mungu, hatukati nini? Tamaa. Never. Never give up. Never give up. Kuna mnyama mmoja ni mvivu sana, lakini anapenda kula sungura. Mvivu sana, anatembea tu namna hii. Akimkurupusha sungura, sungura anaamka, anakimbia, anaenda zake. Lakini yule akishapata ile harufu, anakwenda tu tayari, tunafuatilia ile harufu. Sungura akishika ametulia, jamaa ameshafika. Anakimbia mpaka sungura mwisho anachoka, analala, anasinzia. Jamaa anakwenda taratibu, anamkuta chap, anapata mlo wake. Hakati tamaa. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Haleluya. Hata kama ni mdada umekwenda kwenye salon, wakaangalia nywele zako wakasema, kwa kweli hizi kuzitengeneza ni ngumu zenyewe hizi. Ikipilipili sana. Usikate tamaa. Nenda kwenye saluni nyingine. Sasa amen. Na hiyo ikwambia hizi zinakatika katika ziwezekani, usikate tamaa. Nenda tena nini? Nyingine. Usikate nini? Tamaa. Kuna mahali utafika utakwambia, hii nzuri sana, tunaziweza hizi. Una afadhali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Usikate nini watu wa Mungu? Kwa sababu unaye roho wa Mungu asiyekata tamaa. Kama Mungu angetukatia tamaa sisi zamani tungekuwa wapi? Sasa hivi tungekuwa na hali ngumu sana. Lakini Bwana hakutukatia tamaa. Tusome mstari wa mwisho. Tusome mstari wa mwisho. Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili. Japokuwa ile niliyokuambia Isaya 42 unaweza kusoma mstari ule mpaka mstari wa 7. Unaweza kusoma mpaka mstari wa 7. Na utaona the whole story. Utaona kwamba huyu baba hata posho hata hitaji, ataendelea kuchapa kazi ya Mungu.
Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu.
Ijo unafahamu kitu ambacho anamshangaa Yesu Kristo? Kitu ambacho anamshangaa Yesu Kristo, yeye alikuwa anajisemea. Yaani alikuwa sio kwamba anasubiri mpaka mtu atoe unabii kwamba namuona Roho wa Mungu yuko juu yako. Yeye mwenyewe aliposoma tu na akaona Roho wa Mungu ameshashuka juu yake, alipokwenda kubatizwa pale Roho wa Mungu kaja juu yake, akatangaza. Ukienda kwenye Luka utaona ametangaza. Lakini maneno haya ni prophetic. Mtumishi wa Mungu Isaya anazungumza katika Roho Mtakatifu, anazungumza kama vile atakavyozungumza Yesu Kristo atakapokuja. Atakapokuja. Isaya anazungumza, ndio maana Daudi akasema kwa Mungu nakushukuru, maana umeweka maneno yangu kinywani mwangu ili nipate kutoa nyimbo kwa ajili ya kusifu wewe. Kwa hiyo yale maneno ni prophetic, ni maneno ya kinabii. Ndio maana katika Zaburi utaona anazungumza kuhusu mbavu zimeonekana, nimeweka juu ya miti, mikono yangu imekazwa, miguu yangu imekazwa, mbavu zote zinaonekana, mifupa yangu, ulimi wangu umekandamizwa juu ya taya langu. Anazungumza Zaburi huko nyuma, anatabiri kwa habari ya Yesu Kristo. Lakini yale maneno alikuwa anasema kama mtu wa kwanza. Alikuwa anasema kama mtu wa kwanza, si kama mtu wa pili.
Katika mambo ya masomo nafikiri tunaelewa, si ndio? Unaweza nikazungumza kama mtu wa kwanza, au nikazungumza kama mtu wa pili, au nikazungumza kama mtu wa tatu. Yote ni tofauti. Lakini hapa Daudi alikuwa anasema kama mtu wa kwanza, na hapa mtumishi wa Mungu anasema kama ndio yeye, anasema kama mtu wa kwanza. Anazungumza maneno atakayokuja kuyazungumza Yesu Kristo atakapokuja. Sasa Yesu alipokuja akayaelewa yale maneno, akajua haya maneno yananihusu mimi, akatangaza. Akasema nini mtu wa Mungu? Roho wa Mungu yuko? Tusomee sasa pale. Aliyetusomea ni nani?
Isaya 61 mstari wa kwanza. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu.
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
Bwana amenitia nini? Mafuta.
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwatangaza waliovunjika mioyo.
Rudi hapo.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika mioyo,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
kuwatangazia mateka uhuru wao. That means to have the deliverance ya waliotekwa.
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao,
Na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
Tangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Unaona pale hapa aliposema kuwatangazia uhuru hao jamaa waliotekwa, alafu akaweka koma, alafu akaweka kwa na mwaka wa Bwana uliokubalika. Sema amen.
Amen.
Unasema
Na siku ya kisasi cha Mungu wetu.
amen. Basi tumemaliza. Lakini nataka uone Kristo akaanza, Isaya anatabiri kama ni yeye ndiye anahusika kama mtu wa kwanza. Na Yesu alipokuja maneno haya akayarudia kwenye kitabu cha Luka. Roho wa Mungu yu juu yangu, amenituma. Ni ujasiri mkubwa sana. Elia akasema hivi, akasikia sauti ya mvua. Lakini alipokwenda tena mlima Karmel, alipopanda juu kwenye ule mlima kwenda kuomba, akasema nikasikia ngurumo ya sauti ya mvua nyingi. Akaomba kama nenda angalia, akasema bado, nenda tena mara saba, maana alishaisikia na hakika. Na huo ni hakika tunahitaji kuwa nao. Je, wote tunaweza tusikie? Inawezekana. Je, wote tunaweza tukasikia? Inawezekana. Kwa nini wengine wasikia na wengine wasikie? Ni utayari na kule kuwa na imani kwamba hata mimi Mungu anaweza kanitumia. Sema amen. Hata mimi Mungu anaweza kanitumia. Hata mimi Mungu anaweza kanitumia. Unaweza kuwa una shingo kubwa namna hii. Tu, tu. Mimi nafikiri Mungu hawezi kunitumia na shingo langu. Mungu anaweza kukutumia na shingo lako. Sema amen. Hallelujah. Unaweza ni very brief, yani ni short guy. Kafupi. Unasema Mungu hawezi kunitumia. Nafikiri ningekuwa kama nani, kama mwenyekiti wa vijana. Tall. Mungu angenitumia, lakini kwa namna size hiyo watu wote wananiangalia namna hii. Mungu anaweza kukutumia hata katika size hiyo. Lakini umche Mungu na uwe na ujasiri wa kulitangaza neno la Mungu. Tufikia hapo mwisho. Bwana asifiwe sana. Tufikia mwisho kwenye kitabu chetu cha nini? Ufunuo sura ya 5. Lakini utaangalia pale mbele kuna vitu ambavyo Yohana pia aliviona kule. Namba moja, utaona pia aliona kwamba pamoja na vitu hivi vyote ambavyo tumeviona hapo juu, lakini aliona watu wana instruments, wana vinanda, wana harps, wana vitu, wanaimba, walikuwa na instruments za kuimba. Walikuwa na nini watu wa Mungu? Walikuwa na instruments za kuimba, walianza kuimba, wana harps wa kuimba, walikuwa naimba, wana vinanda, wana vinubi, wana vitu mbalimbali. Sasa wakati mwingine ukifika kanisani unasema huyu jamaa nafikiria amekuwa mpagani, anapiga magitara. Vilikuwepo kule juu. Harps zilikuwepo, watu wanapiga vinubi, watu wanapiga vinanda, matari yalikuwa yanapigwa, wanatembea pale, ntanga, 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 wanakwenda nayo. Sifa zimekomaa kule. Bwana asifiwe sana. Zilikuwepo. Amen. Musical instruments. Na ukisoma katika sehemu hiyo utaona kama zilikuwepo kama 28, aina 28. Katika Ufunuo 14 mstari wa pili, aina 144. Maana wale 144 walioita, kila mmoja alikuwa na kitu chake cha kupiga. Ukisoma katika Ufunuo 15 mstari wa pili inasema innumerable, yani havina hesabu, watu walikuwa navyo.
Nimejaribu sana kujifunza keyboard na gitaa, imekuwa ngumu. Yaani gitaa nimejifunza kidogo, naweza nikaimba nyimbo chache. Na zamani nilikuwa naweza nikapiga nikaimba, siku hizi nimejaribu naona vidole vinakataa. Lakini naweza si usinipite Mwokozi, hiyo napiga vizuri sana mpaka leo hii. Naweza, lakini nataka nipige mpaka nchi ieleweke. Alafu na keyboard ndio nimejaribu nikaona wasinisumbue, hiyo karama na iende kwa wengine. Lakini nimeshajua kitu kimoja, nikifika mbinguni itakuwa automatic. Nitajisukia tu jab, nina gitaa langu nalicharaza, naimba. Haleluya. Na mimi ninavyopenda kuimba, mimi nasema kweli Mungu naye ningekuwa mwimbaji, dunia ingeelewa kwamba kuna mwimbaji. Lakini sasa imekuwa ngumu. Ila siku moja nitaimba. Amenipa kunena neno sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Ile Ufunuo 15 mstari wa 2 inasema there will be innumerable instruments. Nyingi, kila mmoja na ya kwake. Bwana asifiwe sana. Ile 14 tulikuwa 144 na kila mmoja atakuwa na instrument yake, 144,000. Lakini kule kwingine nasema zilikuwepo instrument aina 28, kila mmoja alikuwa na ya kwake anaimba. Kwa hiyo vitu hivi kuimba kama hivi na nini na nini. Unafahamu wakati mwingine tunaweza kufikiri, nafikiri hii sio ya kanisani, ya kanisani ile tu ti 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 ti. Kwani Mungu wetu ndio wa kuabudia tu namna hii? Mungu wetu mwenye uweza, hakika yake wewe ni mkuu. Nageukia shingo upande huu. Haleluya. Ubarikiwe, ubarikiwe, uinuliwe. Wewe ndio pekee. Haleluya. Mwambie jirani yako itakuwa very boring. Yaani kama mbinguni litakuwa hivi, itakuwa nini? Very boring. Yaani utachoka. Lakini kule waliofika mpaka leo wanakwenda tuna kubipu na kurudi, wanasema mpaka majani unasikia vinanda kwenye majani, mpaka maua yanapiga vinanda, mpaka maua. Yaani kuna kelele kule sio ya kawaida. Wewe unayependa ukimya, pole sana, nakupa pole. Haleluya. Kule itakuwa ni heka heka. Haleluya. Sasa tufike hapo mwisho, alafu tutaendelea kumalizia kwenye kile kitabu cha Mathayo 5, na samani Ufunuo 5. Na Ufunuo 5 is very interesting. Utakapokuja kusoma mstari ule wa 8 utaona kuna wale ma elders wa 24 na wale wenye vinanda na wale wenye uhai wanne. Lakini wimbo waliokuwa naimba ni very interesting. Walikuwa naimba wimbo, wanasema kwamba walikuwa naimba wimbo mstari wa 9, utusomee tu bila kuelezea, lakini nataka uangalie wale wazee 24 na wale wenye uhai wangapi? Wanne, walikuwa naimba wimbo. Lakini nataka uangalie wimbo ule. Unaweza ukatusomea mstari kuanzia mstari wa 9.
Ufunuo 5:9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifunga mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu.
Yes.
Nao wanamiliki juu ya nchi.
Unaona hicho kwenye Kiswahili sema ukawafanya. Kwa hiyo wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne walikuwa naimba nyimbo, lakini wanazungumza habari za yule mtu wa pili, ukawafanya. Kwenye Kiingereza tafasiri ya King James inasema ukatufanya. Kwenye Kiingereza inasema hata new translation, new King James version. Ukisoma kwenye Kiingereza, moja some Kiingereza. You have an English version, could you read it please?
And they sung a new song, saying, Thou art worthy to take the book and to open the seal thereof. For thou wast slain and hast redeemed us to God thee.
Unaona, and had redeemed us. Sasa hawa wanaoimba wimbo ni wale wenye uhai wanne na wale wazee 24 wanasema and you have redeemed us. Lakini walikuwa naimba kama vile ni mtu wa kwanza, Lakini actually walikuwa wanatamka maneno ya wale ambao wamekombolewa, ambao hao tunakuja kuwakuta kwenye sura ya 7. Tunakuja kuwakuta kwenye sura ya ngapi? Ya 7, multitudes wasiokuwa na hesabu. Unakuja kuwakuta kwenye ile sura ya ngapi? Inazungumzia kuhusu hao waliokuwa wamekombolewa maelfu. Bwana asifiwe sana. Maelfu yao wanasema nikaona multitudes, tunasema mstari wa 9, watu wengi. Mstari wa 12 anasema and amen, they say blessings, glory and wisdom, thanksgiving and honor and power and mighty be to our God forever and ever, wakiimba ule wimbo. Lakini wale walikuwa wanazungumzia pia habari za hao watu, ile group ambalo lilikuwa redeemed, walionunuliwa, kwa sababu wale wenye uhai wanne hawakununuliwa. They were not redeemed, those people. Wale wazee 24 hawakuwa wamenunuliwa, tunawakuta kwenye kiti cha enzi. Lakini group ambao watanunuliwa na kutoka katika dunia walikuwa bado hawajaingia. Lakini hao wanaimba kama vile ni wao wanaimba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Mungu akubariki.